Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi nyie?
Bwana, siku yenyewe ndio imefika leo na umeweza kufika. Hebu niambie, kiu chako ilikuwa cha muda gani kuona siku moja tuzo zinarejea Tanzania?
Dai bwana, kiu kilikuwa kikubwa kwa sababu kama unavyoona bado tunahitaji vitu vingi kusupport wasanii ambao wapo kwenye industry. Ukizingatia vitu kama tuzo ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha umefanya kazi na tunakuzawadia kitu fulani. Kwa hiyo kwa Bongo kuto kuwepo kwa muda mrefu imekuwa ni issue, kwa sababu wale ambao wanakosa nafasi ya kupenya nje wanakosa ile nguvu ya kupewa na Watanzania wenzao kuonesha kwamba walifanya kazi nzuri. Yeah.
Nice. Mr. Blue, najua umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, enzi za KTMA, tuzo za Kilimanjaro, so far inakufikia siku kama leo, unakumbuka nini kipindi hicho?
Dai bwana, mimi nakumbuka wakati natoa Tabasamu niliamini nitashinda. Umeelewa eh? Nilienda kununua mpaka nguo nini nikajiandaa na kushinda, lakini kwa bahati mbaya nilishindwa, na ndo siku ambayo nilikasema sitaki tena tuzo. Kwa hiyo nakumbuka hiyo.
Kwa nini ulifikia hatua hiyo kwamba hutaki tena tuzo?
Kwa sababu nilitaka sana na sikuipata. Yeah, kwa hiyo nikaona sasa labda nahitaji vitu vingine tena.
Tuzo hizi hapa kuna wasanii wengi sana ambao wamekama wamezitenga hivi, wamezikataa hizi tuzo na wakaamua kabisa kujitoa, wengine ambao walikuwa kwenye nomination na wakaamua kujitoa. Blue, kama wewe hizi tuzo ulivyoziona wewe zina kasoro gani, ama wale wasanii ambao wamejitoa unadhani ni kipi ambacho wamekiona ndio maana wakafanya hivyo?
Mimi siwezi kujua sababu zao wenyewe kwa nini wamejitoa, lakini mimi nafikiri wamekurupuka sana kwa sababu ni wamefanya kitu cha haraka, kwa sababu unaona tofauti ya zile za mwanzo na hizi. Kwanza kuna distance hapo, alafu kingine watu wanajua kabisa kama tunaanza upya ujue. Kwa hiyo sasa kwanza tunaanza, alafu ukijiweka pembeni utoi support haionyeshi picha nzuri, kwa sababu tunajua kuna wasanii ambao tuzo zimefanya wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo mimi japokuwa sina tuzo, lakini naamini kumpa mtu tuzo kuna saidia kumuongezea chachu ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa mimi kuhusiana na wale waliojitoa au labda kuna kasoro yote, mimi nafikiri ni mwanzo, inabidi tusapotiane sana. Ndo kwanza huu mwanzo ndo kwanza unaanza vizuri. Kwa hiyo watu nafikiri mbele kama kutoka kuna wataika tu sawa.
Kama legend, labda kitu gani cha msingi ambacho kinapaswa sasa hivi kuwa kwenye tuzo hizi ambazo sasa hivi zimeanza siku ya leo?
Kwa mimi nimefuatilia pale, nimeona tu hakuna issue yote mbaya, lakini nafikiri sio kama najipakulia nyama, lakini waweke tuzo za heshima babu. Yani kuna wale wengine wanahitaji hata kushindana mtu.
So you mean kwamba Baisa anahitaji heshima yake?
Sijui, ila kuna watu pia wanahitaji heshima. Kitoa mimi. Yeah.
Sasa tukitoka hapo kwenye heshima hapo, leo kuna best hip hop artist of the year kama Region, unadhani ni msanii gani ambaye ana deserve hii tuzo siku ya leo?
Wako wengi lakini katika hao wawili hapo kwenye Rapture na nani mwingine kwenye ile category wapo? Nani?
Kuna Nay ambaye tayari amejitoa.
Nay mwingine? Lunya yupo kwenye nini? Rapture, Lunya namuaminia pia. Lunya yuko vizuri, amefanya vizuri sana. Rapture pia amefanya vizuri sana. Yeah, wamefanya vizuri wote.
Hapo tunampa tuzo. Legend anasema.
Rapture apewe.
Apewe Rapture.
Apewe Rapture. Ametengeneza nyimbo ambayo inaihusu jamii. Ile nyimbo yake ya Lisa inaihusu jamii na tumeona wote imepokelewa kwa nguvu. Na yule dogo yani alikuwa anafanya nyimbo ya kuchana kutengeneza watu wengi kumpokea vile, anatakiwa apongezwe.
Iko safi.
Yeah.
Okay. Kulikuwa kuna mambo mengi juu ya tuzo kama ulivyosema kwamba ilikuwa ni mapema sana. Unafikiri ni sahihi kwa wasanii ambao tunaita A-list ama ni wakubwa kwenda viral katika mitandao ya kijamii, labda kutoa baadhi ya vitu ni kasoro kasoro vile na vile kwa ukubwa ambao walikuwa nao, unafikiri ni sahihi?
Ndio kama nilivyosema kwamba sio sahihi, kwa sababu wale tunawahitaji pia kwenye support zao ili kujenga hizi tuzo ziwe kubwa zaidi, kwa sababu hata hawa ambao unasema wamefanya hivyo wao wana tuzo pia, umeelewa eh? Kwa hiyo waache wenzao kwanza wapate, alafu ndo mambo mengine yatokee. Kwa hiyo mimi nafikiri wanachofanya sio sahihi, kwa sababu mwisho wa siku hii keki inatakiwa wote tuifaidi. Kwa hiyo ukisema unatia mchanga kwenye jambo fulani hivi ambalo ni fursa kwa watu wengi, Ingia tu kistaarabu, rekebisha watu kijinsi unaona kujenga, unajua ile.
Pia ikitokea A-list msanii mkubwa anasema kwamba ameamua kujitoa kwenye tuzo za nyumbani kwa sababu anahitaji sana tuzo za nje. Let's say unasema challenge bora inaanzia nyumbani. Kwa msanii kujitoa na kutegemea tuzo za nje, kwa kweli unaionaje? Unaiweka vipi kama legend mkongwe?
Yaani anajitoa alafu anasubiri
Tuzo za nje.
Kwa sababu ya anasema sababu gani?
Lakini pia baadhi ya wasanii tumeona wamekuwa hawasupport sana hizi tuzo, yani kule kuposti kwamba bana mimi nimekuwa nominees kwenye category fulani na nini, lakini inapotokea mchongo wa tuzo za nje wanapush ile kinoma noma tofauti na tuzo za nyumbani kama ambavyo leo tumeanza.
Sasa sijajua wao malengo yao ni nini. Unajua kila mtu anaangalia goals zake. Siwezi kumchagulia mtu maisha ya kuishi. Ila ninachoweza kuwakumbusha kwamba siku zote nyumbani kwanza lazima ukubalike. Umeelewa? Ili hata wale wa nyumbani kama wanakukubali wanakupush zaidi nje. Sio kama umenielewa. Na narudia tena, hata hao ambao unasema kwamba namna gani vipi, nao wana tuzo za nyumbani. Kwa hiyo waache watu kwanza wapate nao tuzo, alafu mambo mengine. Alafu yaani sisi tutakiwa tulalamike babu. Mimi na mwaka wa 20 naimba sina hata tuzo moja. Lakini na leo umeona nimekuja kusupport vijana ambao wanapewa tuzo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sio lazima nipate mimi. Hata wakipata wengine hiyo yote ni sawa, umeelewa? Yeah.
Baisa, ingetokea kungekuwa kuna album bora kwenye categories. Of course tunajua mwaka jana zimetoka albums, lakini pia kuna EP ambazo zimeachiwa mwaka huu. Wewe ungeipa album gani ambayo ingekuwa ni bora kwako?
Album ya nini?
Ya wanamuziki yani. Kuna ngoma zimetoka, album zimetoka nyingi.
Yeah, kuna album nyingi, hip hop, reggae, taarabu.
Yoyote.
Ya Bongo Flava maybe.
Bongo Flava.
Bongo Flava album bora. Ah, wapi Bongo?
Hapa hapa TZ.
Ah, Bongo. Bongo album bora bana. Ah, wanangu.
Nyingi sana. Only One King.
Kabisa.
Alafu pia kuna EP ya Diamond. Pia ipo kwenye nani, kwenye tuzo.
Ah, unajua nyinyi mnataka kama kuniweka katika box fulani hivi. Lakini inategemea mnazungumzia ubora wa aina gani. Kwa sababu kuna ubora kwenye production, wa kutunga mashairi, ubora wa video, ubora
Labda let's say mashairi bora.
Sikiliza kwako wewe imekuwa the best.
The best. Katika album ya Alikiba nimependa Utu, na katika EP ya Diamond nimependa Wanda. Yeah.
So, ile kwa ujumla kabisa tukiwa the air, nani amefanya Wanda gani, album gani tukio mention maana hii ni bora kuanzia production, mashairi, kila kitu.
Sasa kwa kwangu au kwa hao watatu?
Katika album yote kwa kweli unaipa?
Bado sija Google vizuri, lakini hao wote wanafanya vizuri tu.
Okay, thanks sana for your time. Bye.
Asante.
Ah, bana.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.